Karibu sana mpendwa mtazamaji. Leo nitakueleza kwa kina dawa 10 za asili zinazotumika sana duniani kwa lengo la kuongeza makalio, hips na miguu ya bia. Dawa hizi zimejulikana kwa muda mrefu katika jamii mbalimbali na hutumiwa na wanawake wengi kwa matumaini ya kuboresha umbo la mwili. Mwisho wa video hii nitakwambia ukweli kamili wa kibiolojia kuhusu kama dawa hizi kuwa ni salama kwako kuzitumia au la. Kwa hiyo, hakikisha unaendelea kuangalia hadi mwisho. Karibu Naturemed Supplies. Hapa tunatoa elimu ya afya na urembo na elimu zingine za afya kwa njia asili kwa kuzingatia mwili wa binadamu na usalama wa muda mrefu. Makala hii imeandaliwa na Doctor. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kumpigia kwa kuomba ushauri. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe chini ya video hii. 1. Maca root, mzizi wa maka. Maca root ni mmea wa asili unaopatikana nchini Peru na unajulikana kitaalamu kama Lepidium meyenii. Mizizi yake hutumika sana kama chakula tiba kwa wanawake kwa sababu husaidia kusawazisha homoni za kike mwilini. Homoni hizi zina mchango mkubwa katika muonekano wa makalio na hips. Maca husaidia mwili kujijenga taratibu bila kulazimisha mabadiliko ya haraka. Mara nyingi hutumika kama unga unaochanganywa na juisi, maziwa au uji na hutumiwa kwa muda mrefu ili kuona mabadiliko ya asili. 2. Fenugreek, shubiri au mbegu za watu. Fenugreek ni mbegu za asili zinazotumika sana katika nchi za Asia na Afrika kwa afya ya wanawake. Mbegu hizi zina kemikali asilia zinazofanana na homoni za kike ambazo husaidia kukuza tishu laini za mwili. Wanawake wengi hutumia fenugreek kwa kunywa chai au kutumia mafuta yake kupaka kwenye makalio na hips. Matumizi ya mara kwa mara husaidia kuongeza mzunguko wa damu katika maeneo hayo na kuchangia kuongezeka kwa ujazo wa sehemu za chini za mwili kwa njia ya taratibu.
3. Fennel seeds, mbegu za haradali tamu. Fennel seeds ni mbegu za mmea unaojulikana sana katika tiba za asili duniani. Mbegu hizi husaidia mwili kusawazisha mfumo wa homoni na kuboresha mmeng'enyo wa chakula, jambo linalosaidia mwili kutumia virutubisho vizuri zaidi. Kwa wanawake, fennel huchangia ukuaji wa maeneo kama hips na makalio kwa kusaidia usambazaji mzuri wa virutubisho na damu. Hutumika kama chai au unga unaoongezwa kwenye vinywaji na hufanya kazi polepole lakini kwa uhakika. 4. Saw palmetto. Saw palmetto ni mmea unaopatikana zaidi Amerika Kaskazini na hutumika sana katika usawazishaji wa homoni. Kwa wanawake, mmea huu husaidia kupunguza athari za homoni zisizohitajika na kuupa mwili nafasi ya kujijenga kwa umbo la kike zaidi. Saw palmetto hutumika kama vidonge au mafuta maalum. Inasaidia sana wanawake wanaotaka kuongeza hips na makalio kwa njia inayoheshimu mfumo wa asili wa mwili bila kulazimisha mabadiliko ya haraka. 5. Wild yam, viazi vya porini. Wild yam ni mmea unaotumika sana katika tiba za jadi kwa wanawake. Mizizi yake ina kemikali asilia zinazosaidia uzalishaji wa homoni muhimu kwa afya ya mwanamke. Mafuta au cream zinazotokana na wild yam hutumika kupaka kwenye makalio na hips kwa lengo la kuboresha mzunguko wa damu na kulainisha tishu za ngozi. Matumizi ya mara kwa mara husaidia mwili kubadilika taratibu na kuonyesha mabadiliko ya kiasili bila madhara ya muda mrefu.
6. Pueraria mirifica ni mmea maarufu sana kutoka Thailand unaotambuliwa kwa uwezo wake mkubwa wa kusaidia afya ya wanawake. Mmea huu una viambato vingi vinavyofanana na homoni za kike kuliko mimea mingi ya asili. Husaidia kukuza maeneo kama makalio, hips na hata matiti kwa njia ya taratibu. Hutumika kama cream, vidonge au unga. Wanawake wengi duniani wameutumia kama sehemu ya mpango wa muda mrefu wa kuboresha umbo lao kwa usalama. 7. Mafuta ya macadamia na shea butter. Mafuta ya macadamia na shea butter hutumika sana duniani kwa urembo wa ngozi na mwili. Mafuta haya husaidia kulainisha ngozi, kuboresha mzunguko wa damu na kuimarisha tishu laini. Yakichanganywa na mafuta mengine ya asili kama fenugreek au wild yam, hutumika kupaka kwenye makalio na hips kwa masaji ya taratibu. Njia hii husaidia mwili kubadilika polepole na kutoa muonekano mzuri wa asili bila kuharibu ngozi. 8. Soya isoflavones au soya asilia. Soya isoflavones hutokana na maharage ya soya na yanajulikana sana duniani kwa uwezo wake wa kuiga homoni za kike kwa njia ya asili. Hii husaidia kuimarisha tishu laini za mwili hasa kwenye maeneo ya hips na makalio. Wanawake wengi hutumia soya kama chakula au virutubisho kwa muda mrefu, jambo linalosaidia mwili kujijenga taratibu na kuboresha umbo bila kulazimisha mabadiliko ya ghafla au kuathiri mifumo mingine ya mwili. 9. Red clover, ua jekundu la porini. Red clover ni mmea wa asili unaotumika sana katika tiba za wanawake barani Ulaya na Amerika. Ua lake lina virutubisho vinavyosaidia kusawazisha homoni za kike Na kuboresha mzunguko wa damu kwenye sehemu za chini za mwili. Matumizi ya red clover kama chai au vidonge husaidia kuongeza ujazo wa makalio na hips kwa njia ya polepole. Pia husaidia kuboresha afya ya ngozi na kuifanya ionekane laini na yenye mvuto wa asili.
10. Flaxseed, mbegu za kitani. Flaxseed ni mbegu ndogo zenye nguvu kubwa kiafya ambazo hutumika sana duniani kama chakula tiba. Mbegu hizi zina mafuta na virutubisho vinavyosaidia usawazishaji wa homoni na kuboresha umeng'enyaji wa chakula. Kwa wanawake, flaxseed husaidia mwili kuhifadhi mafuta kwa mpangilio mzuri na kusaidia kuongezeka kwa maeneo kama hips na makalio. Hutumika kwa kusagwa na kuongezwa kwenye uji, juice au chakula cha kila siku. Ushauri wa kibiolojia na kisayansi kuhusu matumizi ya dawa hizi za asili. Kwa mtazamo wa kibiolojia na kisayansi, dawa hizi za asili zinazotumika kuongeza makalio, hips na mgawanyo wa mafuta ya mwili zinafanya kazi zaidi kwa kusaidia usawazishaji wa homoni, hasa estrogen ambayo ina mchango mkubwa katika umbo la mwili wa mwanamke. Tafiti za maabara zimethibitisha kuwa mimea kama fenugreek, fennel, flaxseed, soy, red clover, maca na Pueraria mirifica zina phytoestrogens ambazo ni kemikali za mimea zinazofanana kwa kiwango fulani na homoni za kike. Hata hivyo, sayansi inaeleza wazi kuwa phytoestrogens hizi hazifanyi kazi kama homoni za dawa za hospitali, bali husaidia mwili kufanya kazi zake za kiasili taratibu kwa kuimarisha afya ya tishu laini, mzunguko wa damu na mwitikio wa seli. Kwa sababu hiyo, hakuna uthibitisho wa kisayansi unaosema dawa hizi pekee zinaweza kuongeza makalio au hips kwa uhakika kwa kila mwanamke, bali matokeo hutofautiana kulingana na vinasaba, hali ya homoni, lishe, mazoezi na mtindo wa maisha. Kuhusu usalama, sayansi inakubali kuwa dawa hizi ni salama kwa matumizi ya muda mrefu endapo zitatumiwa kwa kiasi sahihi na kwa watu wasio na matatizo ya homoni au magonjwa sugu, lakini matumizi yasiyo na mpangilio au kupita kiasi yanaweza kuleta athari kwa mfumo wa homoni kwa baadhi ya wanawake. Ndiyo maana kitaalamu inashauriwa dawa hizi zitumike kama sehemu ya mpango wa jumla wa afya chini ya uelewa sahihi na si kama suluhisho la haraka au la kulazimisha mwili kubadilika.
Kama video hii imekupa elimu muhimu, basi endelea na video inayofuata niliyokuandalia hapa, ambayo inaeleza kwa kina jinsi ya kuongeza makalio. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Doctor. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Doctor. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Kumbuka kuwa NatureMed Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana. Tukutane tena kwenye video zijazo.